Yesu ndani ya mioyo yetu afufuliwe. Maana yake afufue yale maarifa yaliyolala, yale maarifa ambayo yanakufanya unafeli kwenye mipango yako, kwenye mikakati yako, kwenye kazi yako. Ni lazima tunayahitaji hayo maarifa ndani yetu, na maarifa yakiingia ndani yako yatakufanya kuwa wa tofauti katikati ya wengi. Jina la Bwana Yesu na libarikiwe. Maana yake unapokuwa na maarifa, haijalishi unakaa katikati ya watu wangapi, lazima utachomoza wewe, utakuwa ni wa tofauti, utakuwa ni wa tofauti. Maana yake unajifahamu, unajielewa unachokifanya. Hata ukiambiwa habari ya sadaka utasema nimetoa. Maana Biblia inasema Mungu haangalii unatoa mara ngapi, isipokuwa anaangalia unatoaje. Kuna watu wanaona kwamba labda nikitoa kila Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Sasa unaweza ukatoa shilingi 100 au 200 200 au 500 500. Wewe unasema ndio natoa sahihi, kumbe sio sahihi. Maana yake tunahitaji maarifa hata kwenye habari ya kumtolea Mungu tunahitaji maarifa, tujue namna gani ya kumtumikia Bwana kwa njia ya matoleo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe na maarifa, maana Mungu hashawishiki mara ngapi unatoa, yeye anashawishika unatoaje. Biblia inasema kwa kuwa umekataa maarifa, na mimi nami nitakukataa wewe. Ukiyakataa maarifa ya Mungu, na yeye atakukataa, atakukataa. Biblia inasema watakaoingia mbinguni sio kwamba ni wale masikini, bali ni watakatifu waenda mbinguni, wale watakatifu. Haijalishi ni tajiri ama ni masikini, lazima kwanza sharti uwe mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na ambao wanamlaumu Mungu kila siku ni mtu ambaye hana kitu. Na mimi nakwambia ukweli, masikini ni ngumu kuiona mbinguni kuliko watu wenye nazo. Una mgahawa, migahawa yote imejipanga, watu wanauza kikombe 500. Kwa nini wewe usishushe ya kwako uuze shilingi 400? Maana yake akukuza 400, mtu anajua nikija na buku nitakula mandazi 6 na 400 nimekunywa chai. Hayo yote ni maarifa. Watu wataingia kwako. Ukipunguza kitu kidogo kitamvuta mtu mwingine. Uking'ang'ana tu, ng'ang'ana. Biblia inasema maarifa pia huwa yanamuongeza mtu juhudi. Hata hii migahawa tulionayo huko mtaani, wewe kila siku ni chai, majani na maji. Siwe mbunifu ili uvute watu waje. Mandazi, hamira na ngano. Kumbe unaweza ukabadilisha. Mtu aking'ata ile ndazi aseme kwa mama fulani ukienda unakula ndazi tamu, chai imenoga. Jumapili iliyopita nilikuwa nahubiri pale kanisani, nikawaambia msione hata hii mitandao, maana nakwambia rudi nyumbani kumenoga. Baadaye anasema yajayo yanafurahisha. Hata kanisani inabidi tuanze yajayo yanafurahisha, maana yake vitu vizuri vinakuja, lazima tufurahi. Bwana Yesu asifiwe. Mabadiliko yanapokuja lazima tufurahi, na lazima tunogeshe sisi wenyewe. FPCT sasa kumenoga, lazima turudi, halafu twende kwa Bwana. Jina la Bwana Yesu na libarikiwe. Habari ya kuhubiriwa kushindwa shindwa, kufa kufa imepitwa na wakati. Lazima tuhubiri ukuu na uweza wa Bwana, tuhubiri mamlaka ya Yesu, tutangaze ufalme wake. Sisi ni wa kushinda na zaidi ya kushinda. Jina la Bwana Yesu na libarikiwe. Lazima kwanza uwe na maarifa. Kwa kukosa maarifa tumeyakataa maarifa ya Mungu, ndio maana tumekuwa watumwa wa mafundisho. Kila yanapokuja tunachukua. Sio kila fundisho linafaa. Tunahitaji akili, tunahitaji maarifa. Haijalishi leo watu wanakuonaje, haijalishi leo una mazingira gani, Ukiruhusu nguvu ya maarifa itembee ndani yako, siku ya kesho watu wako waliokudharau watakuheshimu, watakusalimia kwa heshima na watakuona wewe ni mtu wa tofauti. Penda sana Bwana kuongoze kwa kazi zako unazozifanya. Kila jambo mwambie Bwana, ninataka uniongoze kwenye hichi, nataka uniongoze kwenye hichi, na Bwana atakuwa pamoja na wewe, wala hutapungukiwa hata kidogo. Wakati mwingine watu wanakucheka leo, wanakudharau. Acha nikwambie jioni ya leo, usiogope kudharauliwa. Wewe sio wa kwanza. Hata Daudi alidharauliwa na Goliati, hata Daudi alidharauliwa na ndugu zake, lakini hakuogopa. Yeye alisonga mbele akasema, ninayo Bwana, ninayo maarifa. Ukinidharau leo, kesho utanipa heshima. Ninataka niwaambie wana Shalom, iko wakati Bwana atawapa heshima mbele ya wale waliowabeza, waliowadharau, walioona hamfai. Iko wakati unakuja. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama umekaa muda mrefu, sio mtu wa furaha, Bwana atakupa kicheko, atakupa furaha ya kweli. Maarifa. Yesu alisulubiwa kwa ajili yetu, aliteswa kwa ajili yetu, alitemewa mate kwa ajili yetu, alivalishwa taji ya miiba kwa ajili yako, ili akuondoe kwenye mateso, akuondoe kwenye ujinga, akupe maarifa.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.